Well, a very good afternoon to you on this 12th day of July. Welcome to Weekend at 1. I'm Jesse Rogers. Wilson Mushora is our sign language interpreter. As always, we're here to bring you up to speed with the very latest in terms of news making headlines. And let's do just that. We begin in Thika, where police have dismantled an illegal alcohol and cigarette distribution network after seizing contraband worth millions of shillings during an intelligence-led operation in Umoja area in Thika. The operation resulted in the arrest of 7 suspects, including loaders who are believed to have been involved in the illicit business. During the raid, officers recovered 66 drums containing more than 13,000 liters of suspected illicit ethanol and impounded over 17,000 packets of cigarettes believed to be intended for export. The illegal goods were discovered inside 2 lorries packed within a walled and gated compound.
Tuliweza kushika ethanol kwa area ya Umoja ambao tuliweza kupata drum 66 ambazo zilikuwa kwa kiwanja fulani ambayo hiyo kiwanja akijafungwa ni kimekuwa tu sealed but the compound is empty. Tuliweza kupata roli mbili zikiwa na hizo drums, halafu kulikuwa pia na sigara ambayo ni za export ambazo sigara zilikuwa ni 17,640 na zote tuliweza kuzileta hapa station. Alafu ukijaribu kuangalia those 66 drums za ethanol inakuja kitu kama liters 13,200. Nao hii ilikuwa katika hali ya kupeleka mahali fulani ambao bado hatujajua sahi, lakini tunaendelea kufanya uchunguzi tuweze kujua hasa hiyo ethanol ilikuwa inapelekwa wapi. Na what you know ni kwamba hiyo ethanol huwa wanatumia kutengeneza pombe haramu.
Let's move on. And the Director of Public Prosecutions